Rais Robert Mugabe wa Zimbabwe amevuliwa uongozi wa chama tawala nchini humo Zanu-PF, ambapo sasa nafasi hiyo imekwenda kwa Emmerson Mnangagwa aliyekuwa makamu wa rais wa nchi hiyo. Uamuzi huo umefanywa leo katika kikao cha kamati kuu ya chama tawala cha Zanu-PF ambacho pia kimemtaka Rais Mugabe aachie kiti cha urais nchini Zimbabwe. Raymond Nyamwihula ameandaa taarifa ifuatayo.
Further, the resolution is that Comrade R.G. Mugabe should
Maazimio yetu ni kumtaka Robert Mugabe kujiuzulu mara moja nafasi yake urais wa nchi ya Zimbabwe. Kujiuzulu huko akutekeleze kabla ya siku Jumatatu mchana tarehe 20 Novemba 17. Asipofanya hivyo, Zanu-PF itaanzisha mchakato wa kumuondoa kwa kutumia kifungu namba 97 cha katiba ya Zimbabwe.
Is ordered to institute proceedings for the recall of the president in terms of section 97 of the Constitution of Zimbabwe.
Shangwe ilitawala ukumbini punde tu baada ya maazimio ya kumng'oa Robert Mugabe kwenye uongozi wa Zanu-PF kutangazwa. Grace, ambaye ni mke wa Robert Mugabe, yeye amevuliwa kabisa wanachama wa Zanu-PF wakati huu ambapo inaelezwa kuwa mwanamama huyo amekuwa na kiu ya kurithi kiti cha urais wa Zimbabwe. Chama cha Zanu-PF sasa kipo mikononi mwa Emmerson Mnangagwa ambaye hivi karibuni alitimuliwa kwenye nafasi ya makamu wa rais na Robert Mugabe na kuamsha mgogoro wa kisiasa unaoendelea hivi sasa. Mnangagwa ndiye anayetajwa kuchukua mikoba ya urais wa Zimbabwe, ikiaminika pia ana uungwaji wa mkono kutoka kwa jeshi la nchi hiyo. Msafara wa Rais Robert Mugabe umeonekana leo mjini Harare ukitoka kwenye makazi yake akiwa anaenda kukutana na viongozi wa jeshi la nchi hiyo, ambapo matokeo ya kikao hicho yanasubiriwa kwa hamu. Mitaani maandamano na mikusanyiko inaendelea na ujumbe mahususi ukiwa ni kumshinikiza Rais Mugabe aachie madaraka ya nchi hiyo. Katika kikao kilichomng'oa Rais Robert Mugabe kwenye uongozi wa chama, Zanu-PF imelipongeza na kulishukuru jeshi la Zimbabwe kwa kuitetea katiba ya nchi isivurugwe, huku likihakikisha amani ipo hata pale raia walipoamua kuisogelea Ikulu na kuweka kambi. Raymond Nyamwihula, Azam News.